Lazima tukubali Simba ataendelea kuonekana, umenielewa, ni mtoto wa kambo kwa Azam. Sio kama nitakuwa nimeeleweka.
Simba
Ataendelea kuonekana mtoto wa kambo kwa Azam. Umenielewa? Hii lazima ikae sawa. Na Azam ni baba mlezi wa Simba. Oya, unasikia hiyo feel the vibe.
Sawa sawa.
Njoo Uchebe Pub pale.
Sasa bwana, kwa mimi naweza nikanukuu nikasema ya kwamba ukiwa mpweke huwa umeachwa, yani kivyo vyote ukiwa mpweke ukijihisi so lonely, kupata vibe ni sehemu moja tu, Uchebe Pub, uende ukajivinjali vizuri kabisa pale, vibe la kutosha. Kwanza Uchebe, tuanzie hapa kwenye mambo ya kimichezo sasa. Tuachane na Uchebe Pub, feel the vibe, tuachane nayo, turudi kwenye michezo sasa. Tukiangalia tuanzie juzi ambapo mtani wako bwana Simba tumeona ameonyesha makali yake, ni kama vile kikombe cha Mapinduzi anakitaka. Ubaba anaendelea kuonyesha chuma 2-1.
Unajua hapo sasa mtanisamee. Hapa navaa kofia yangu ya Yanga sasa. Simba sio ameonyesha makali kwa sababu aina ya game aliyokuwa amekutana nayo na timu au tuseme timu ambayo ilikuwa nimekutana nayo Fufuni Fufuni, mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Ndio kwanza nimeiona juzi nacheza na Simba. Yaani wanaingia kwenye dakika 90 kuanza kupapatuana, ndio naiona inaandikwa Fufuni Fufuni. Nikawa najiuliza Fufuni Fufuni maana yake nini? Kumbe wataalamu wa fukweni wanaijua vizuri maana Fufuni Fufuni. Kwa hiyo Simba amecheza na umoja wa vijana wanaoshinda pembezoni mwa bahari. Sio kama umenielewa vizuri. Fufuni, Simba wamecheza na vijana wanaoshinda pembezoni mwa nini? Mwa bahari. Kwa hiyo tuwapongeze, ni namna ya kutangaza na vijana wetu wanaoshinda pembezoni mwa bahari au tunaita pembezoni mwa fukwe, sijui wamepata kujulikana kupitia ile game ya Simba. Lakini bado walionyesha kiwango bora kuliko Simba. Hii lazima tuzungumze. Ushindi wa Simba ulikuwa ni bahati nasibu, kwa sababu Simba kwanza alichomoa goli, alafu dakika za jioni tunasema hapa inawezekana sasa ngome imeenda kumpalia. Umenielewa? Kila mtu ameshaikatia tamaa kwa Simba hii, kwa mpira huu anaocheza kweli ndio tunaenda compete na Yanga. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Nabi Kamara anaenda kufanya miujiza yake. Sio alioga wapi yule mtoto, mimi nashindwa kuelewa.
Nabi kama fupi kabisa.
Nabi Kamara. Ile shuti sikutegemea kama naweza kapiga vile na likatokea goli. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sina sababu ya kuwapongeza Simba kwa ushindi wa juzi, kwa sababu katika game zote mbili alizocheza, ya kwanza Mwembeni, ya pili Fufuni Fufuni, ameonyesha kiwango cha kawaida mno, na sioni kama Simba ambayo inaenda kuonyesha ushindani dhidi ya timu kubwa. Kwa mfano, ameenda nusu finali, anakutana na Azam, namuona Simba akienda kufungwa tena na Azam.
Nataka nikuulize hicho, maana tukiangalia hatua inayofuata ni kwamba Simba ndio kukutana na ule ale naweza nikasema kama baba yake kwa upande fulani au mkubwa wake kwa upande fulani, kwa maana ametoka kunyambuliwa hapo juzi. Sasa kwa Azam kumnyumbua Simba hapo juzi, Simba anakwambia sasa hivi anamtaka Azam iwe kivyo vyote lazima alipize kisasi kwa kudufuliwa juzi.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Unajua hakuna kitu kama hicho, tukubaliane, lazima ukweli tuzungumze.
Ita mechi ya kisasi
Kwa aina ya game tough alizozipata Azam, aina ya timu alizozipata Azam alizocheza nazo mpaka amefikia hii hatua ya nusu finali, sio masiala. Game alizozipata Simba hazina interest yoyote ya kusema anaweza kaleta kupata kipimo sahihi cha kucheza na Azam. Kwa hiyo mimi namuona Simba anaenda kupoteza tena kwa mara nyingine na Azam. Kapoteza Tanzania Bara kwenye NBC Premier League, anaenda Mapinduzi Cup, anakutana na Azam tena hatua ya nusu finali anaenda kupoteza. Kwa hiyo namuona Simba tena akienda kuugulia maumivu kwa mara nyingine.
tena
Kwa mara nyingine tena ule wapi? Tanzania visiwani na Azam.
na Azam.
Hiyo ni hiyo hifadhi vizuri.
Yaani wewe sivyo, Simba lazima aende akaugulie maumivu tena.
Maumivu mengine. Umenielewa? Kwa sababu gani? Lazima tuangalie aina ya game alizozicheza na aina za game alizocheza mpinzani wake. Na je, mpira alioonyesha mpinzani wake na yeye je, vinafanana? Ni madaraja yanayofanana? Unakuta ni madaraja mawili tofauti. Mmoja akatumia daraja la mianzi, mwingine akatumia daraja la nini? La mbao.
Au tunaweza kusema ametumia daraja la chuma. Kwa hiyo lazima tukubali Simba ataendelea kuonekana, umenielewa, ni mtoto wa kambo kwa Azam. Sio kama nitakuwa nimeeleweka.
Simba hata
Ataendelea kuonekana mtoto wa kambo kwa Azam. Umenielewa? Hii lazima ikae sawa. Na Azam ni baba mlezi wa Simba.
Uchebe. Wewe unasemaje Azam ni baba mlezi wa Simba tena? Imekuwaje?
Mimi nakupa hiyo. Nakupa hiyo. Umenisikia mu? Utakuja kuniambia si kesho tu. Umenielewa? Si kesho tu.
Unataka kuniambia au ndio Uchebe Pub ishaanza kupa vibe?
Sio Uchebe Pub tu inanipa vibe. Umenielewa?
Bado wewe unaongea.
Feel the vibe, yani unajua naongea kitu ambacho kipo serious. Na ukweli lazima uzungumzwe. Azam anaenda kufanya mwendelezo kuwa baba mlezi wa nani? Wa Simba. Na Simba anaendelea kuwa mtoto wa kambo kwa Azam. Umenielewa? Kwa hiyo Simba sioni kama kuna sababu yoyote ambayo anaweza kafanya akapata matokeo dhidi ya Azam. Is never. Sio atakuwa amemtoroka Yanga Azam nani Simba. Lazima tuzungumze. Ila kiwango chake dhidi ya Azam ndio kitakachomuondoa.
Kiwango chake kipo vipi kwa kuona unavyoona?
Ni cha kawaida. Is best, is better tungeweza kusema fufuni fufuni angekutana na Azam tungeweza kuona labda kuna interest game fulani ingetokea. Lakini Simba kukutana na Azam ni baba wa kambo na nani?
Uamini katika ubora wake?
Siwezi kuamini. Siwezi. Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuchanga karata zangu na kumwambia Simba anaibuka na ushindi dhidi ya Azam kwenye nusu fainali.
Hautaki kumwombea hata ndugu yako, mtani wako, naweza nikasema umuombee, maana unajua baada ya kushinda kinachofuata ni nini? Hutaki kumwombea katika hilo?
Unajua kuna wakati wanakwambia dua ya kuku haimpati mwewe, sio? Dua ya kuku haimpati mwewe.
Mwewe.
Kuna wakati unajaribu kuangalia kwa nini wamesema dua ya kuku haimpati mwewe.
Kwa nini hivi?
Umenielewa?
Wahenga hao.
Mwewe yeye ameshazoea huko juu angani huko anaruka kote. Umenielewa? Kuku yeye kazi yake ni hapa chini, akiruka amejitahidi kwenye mti. Umenielewa? Leo unataka kuniambie uwezo wa Simba alioonyesha dhidi ya Mwembeni, umenielewa? Dhidi ya Fufuni Fufuni, wale watoto wanaoshinda baharini, pembezoni mwa bahari. Anaenda una ule mpira kukompiti na Azam. Azam huyo ambaye anaongozwa na nani? Na Ibenge, sio? Au Ibenge ametolewa Azam?
Ibenge.
Ibenge ametolewa Azam?
Ibenge.
Ibenge yupo. Alafu Ibenge akubali kufungwa na Simba ambayo inaongozwa na nani? Na Steve Barker.
Inategemea sasa uwezo.
Ah, wapi? Is never.
Anaweza
Yaani wewe ni sawa Simba leo kuniambia atapata matokeo dhidi ya Azam. Unalala ndoto, unalala, unaota ndoto umeokota furungutu la hela na unaamka unasema kwamba bado unazo. Si umenielewa vizuri bwana Mungu? Hiyo lazima tukubaliane. The same same kuniaminisha leo.